Siku ya leo. Baba yetu mwangalizi, tunamshukuru Mungu kwa siku nzuri aliyotupatia pamoja na kuwa na kongamano letu zuri tarehe ya leo. Kipekee tuna kila sababu ya kukushukuru baba mwangalizi na kamati yako kwa malezi mazuri katika idara yetu nzuri ya WWK. Tuko hivi vizuri wanawake kwa sababu ya maombi yenu na malezi yenu bora. Jamani, huko si tunalelewa vizuri na baba zetu na mama zetu. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kukushukuru baba yetu mwangalizi na ya kwamba section yetu hii nzuri ya Tegeta A imetulia. Haleluya! Wanawake tupo tunaipenda. Amen. Wanaoipenda section nzuri ya Tegeta A mikono yao juu. Tuko tunaipenda section yetu nzuri. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Haleluya. Nitoe shukurani kwa kamati yetu nzuri ya section, makamu, katibu, tunza hazina na mama yetu mzuri kwa ushauri wao mzuri. Mungu wa mbinguni awabariki. Tuko hapa wanawake ni kwa sababu ya kamati hii pia inafanya vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nitoe shukurani pia kwa bodi yetu ya section. Tuna bodi ya section. Bodi ya section ni sisi kamati pamoja na viongozi wote wa matawi. Mungu wa mbinguni awabariki viongozi wetu. Ninyi ndio ambao mmefanikisha haya yote. Mbarikiwe sana. Haleluya. Sitowasahau wanawake wazuri wote wa WWK katika section yetu nzuri ya Tegeta A. Mungu wa mbinguni awabariki. Mbona uitikii wewe? Mungu wa mbinguni akubariki. Nimefurahi kukuona.
Wewe mwanamke ulio hapa, nataka nikupongeze kwa kujitambua. Bwana asifiwe sana. Mwanamke ni mtu wa muhimu sana, sisemi katika section hii tu, lakini mwanamke kama mwanamke ni mtu muhimu sana katika section hii, lakini katika familia, lakini pia katika nchi na katika dunia nzima. Sasa mwanamke akisimama hivyo akijitambua, mambo yanakwenda vizuri. Jina la Bwana libarikiwe sana. Inakuwa ni vibaya au ni vigumu sana mwanamke asipojitambua kwamba yeye ni nani. Tuna ushahidi kwenye Biblia kwamba mwanamke alihusika sana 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 katika kutuletea ukombozi. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mwanamke ukijielewa hivyo, basi utakuwa unatembea kifua mbele. Haleluya. Bila kujali wewe ni kiongozi au sio kiongozi. Amen. Lakini lile jina tu kwamba wewe ni mwanamke inatosha wewe kutamba, kusema wewe ni mtu wa maana sana katika dunia hii. Hilo ni la kwanza. Lakini la pili, ujue kwamba mwanamke alikuwa ni wa kwanza kuhubiri Injili. Amen. Mwanamke ndio wa kwanza kuhubiri nini? Kweli si kweli? Wewe mwanamke unajijua ni kweli si kweli? Bwana Yesu asifiwe sana. Mwanamke ndio wa kwanza kujua Yesu tayari amefufuka. Haleluya. Wanaume bado wamelala, lakini wao walikimbia kwenda kwenye kaburi, kwenda kumpamba Yesu kwa mafuta. Wakakuta tayari ameshachomoka huko. Akaanza kutoa taarifa. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu amekuona unafaa. Bwana asifiwe sana. Mungu amekuona unafaa kuwa hapo ulipo. Kama Mungu amekuona unafaa kuwa kiongozi, mshukuru Mungu kwa wakati huo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kipindi hiki wewe ni kiongozi kanisani, wewe ni kiongozi wapi, lakini ujitambue kwamba Mungu amekuona unafaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanafikiri uongozi Uongozi haulazimishwi. Uongozi Mungu ndiye anayechagua. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Utashangaa kwa nini Mungu kamweka huyo hapa. Wewe usishangae, huo ni mpango wa Mungu mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Na unapokuwa pale ujitambue kwamba sio wewe, umewekwa. Umefanya nini? Umewekwa kwenye ile nafasi. Kama ni mweka hazina, kama ni katibu, kama ni mkurugenzi, kama kule kanisani wewe ni shemasi, kama umewekwa. Maanake kule kanisani kuna watu wengi. Kwa nini mchungaji akakuweka? Mchungaji ajua yeye na Mungu wake. Lakini wewe jijue kwamba wewe umewekwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nachotaka kukuambia kwenye kongamano hili, hebu lihudhurie kwa moyo wote. Amen. Ujifunze yale ambayo Mungu anataka tujifunze. Jina la Bwana libarikiwe. Na ukitoka hapa ujue kwamba hii ni kazi ya Mungu, nimekwenda kufanya kazi ya Mungu, na baada ya kazi hii ninayofanya Mungu atanipa thawabu. Haijalishi wewe ni kiongozi, haijalishi wewe ni nani, lakini wewe ni mwanamke, umesimama katika nafasi ya mwanamke, umesimama kwenye kuomboleza. Kama wewe sio kiongozi, unaomba kwa ajili ya viongozi wengine, unaomba kwa ajili ya seksheni, lakini unaomba kwa ajili ya kanisa, lakini pia unaomba kwa ajili ya nchi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kusema hayo, niseme tu kwamba tunafungua kongamano hili katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.